Mnataka nini kingine? Mimi ni mwekezaji mimi ni mfanyabiashara wa ardhi. Nimenunua haya maeneo kama kwa ajili ya kuyapima na kuuza viwanja. Lakini mpaka dakika hii ninavyozungumza hapa sijapima, sijaleta mpimaji hata mmoja kuja kupima ili eneo.
Kwa maana hiyo ni real estate.
Mimi nafanya real estate. Ndio biashara yangu.
Kampuni yako inaitwaje kampuni yako?
Ndio biashara yangu. Yaani mimi sina kampuni lakini ndio biashara yangu. Na nina viwanja kila mahali. Ukienda kila mahali nina maeneo. Yaani ukienda
Mimi nataka nijue jina la kampuni yako.
mimi naitwa Malima, huyo aliyetajwa hapo.
Jina la kampuni.
Sina kampuni. Sina kampuni. Yaani nimenunua kama leo na.
Una kampuni. Umenunua kwa nani eneo?
Nimenunua kwa wananchi tofauti tofauti.
Wananchi tofauti tofauti.
Tofauti tofauti na mikataba ya manunuzi ipo.
Ulinunua, labda una mmoja mfano mmoja wa mkataba ulionunua?
Mikataba yote iko Nala.
Iko na.
Yote iko Nala. Tukitoka hapa tuongozane na nyie nikawaonesha mikataba.
Kwa hiyo una document yoyote ile?
Hapa nimekuja kwa sababu nilijua sio baraza la kata wala sio baraza la ardhi la wilaya. Kwa hiyo sikubeba hata document hii moja.
Kwa hiyo ulinunua kwa wananchi.
Nimenunua kwa wananchi.
Umenunua kama mashamba, umenunua kama viwanja?
Nimenunua kama mashamba. Na mpaka dakika hii kwenye eneo langu bado natambua ni mashamba sio viwanja.
Umenunua kama mashamba. Sio viwanja. Katika kundi la wananchi ni nani mmoja wapo unamfahamu alikuuzia eneo?
Mmoja wapo kati ya wale walioniuzia.
Katika sura hizi unazoziona hapa.
Juma, niite mzee Paulo afu niletee maji. Niletee mzee Paulo afu niletee maji.
Mmoja kati ya watu waliokuuzia anaitwa Mzee Paulo na huyu yupo hapa.
Ndio, yupo hapo.
Ehe.
Mwite. Huyu ni mmoja kati ya wazee walioniuzia eneo. Labda sasa muulize yeye mwenyewe aseme je, aliniuzia au akaniuzia?
Waliokuuzia eneo. Na eneo mpaka sasa hivi umenunua lina ukubwa gani ulionunua?
Zaidi ya ekari 350.
Ekari 350 ambazo umenunua hapa.
Kwa watu tofauti tofauti.
Watu tofauti tofauti.
Kuna mtu kaniuzia eka moja, kuna mtu kaniuzia nusu eka, kuna watu wameniuzia eka 10, kuna watu wameniuzia eka moja, eka 2, yani kwa watu tofauti tofauti.
Na umenunua kama mashamba.
Na nimenunua kama shamba tu.
Kwa haraka haraka pengine wananchi wanaweza kufika wangapi?
Wananchi kwenye maeneo ni zaidi ya wananchi 30.
Ambao wamekuuzia Zaidi ya 30.
Okay, sawa.
Kwa hiyo
Mimi nataka nijue kwenye kuhusiana, kwa hiyo mmeuziana kama mashamba.
Tumeuziana kama mashamba tu.
Kwa sababu ili eneo mpaka sasa hivi serikali wamepima hawajapima, unafahamu?
Sehemu imepimwa na serikali inakana kwamba yenyewe haijapima.
Maeneo ulionunua wewe yamepimwa hayajapimwa?
Kipande kidogo kina beacon lakini yote halijapimwa. Kuna eneo moja ambalo nilipima awali, nilinunua awali nikalipima, liko zaidi ya kilomita 3 kutoka hapo. Ule mbuyu mkubwa unaona ule kule mbele yake sasa ndio hilo eneo lipo. Lakini kuanzia huu chafu chafu unaoona kwenda hivi sijapima.
Ni maeneo ambayo hayajapimwa.
Ni maeneo ambayo hayajapimwa.
Eneo ambalo limepimwa ulikuta kuna sehemu ambayo ulikuta
Nimekuta beacon, na tena aliyenistua kwamba kuna beacon ni diwani.
Huyu bwana aliyepo mbele yako hapa unamfahamu? Mfahamu?
Namjua huyu Leonard.
Unamfahamu?
Eh.
Unamfahamu kivipi huyu jamaa?
Nilimuuzia eneo.
Ekari ngapi?
Eka 4.
Eka 4 ulimuuzia?
Eh.
Kwa shilingi ngapi?
Kwa 500 500.
Mlikubaliana wenyewe?
Tulikubaliana lakini kwa nguvu. Walikuwa wanasema atakaye kataa tunapokonya. Au anunue ndege ashuke. Sisi tumetumwa na serikali.
Nani alikueleza?
Hawa kwa mfano kama huyu ndio aliyekuwa anasema hivi.
Uliuza eneo kwa hiari yako ulilazimishwa?
Nilazimishwa kwa nguvu. Kwa vitisho.
Una uhakika unachokisema?
Kwa vitisho.
Mashahidi wako watu unauza eneo ni nani na nani huko?
Wana washahidi wangu?
Wakati unauza eneo ulikuwa nani na nani shahidi wako ni nani na nani?
Wengi tu tulikuwa tunauza.
Mashahidi wakati unauza eneo.
Mashahidi wako Shahidi yako alikuwa nani?
Mashahidi wapo. Taja tu wawili tu.
Mliuziana kwa mwenyekiti, kwa mtendaji au kwa nani? Yaani au mlipeana nyumbani kwako tu au mlienda kwa mwenyekiti?
Si unasema ulilazimishwa, ina maana ulikuwa peke yako.
Mwenyekiti
Ina maana kulikuwa hakuna mashahidi?
Mwenyekiti wangu, kwa mfano kama mwenyekiti wangu au
Nani alikuwepo?
Hakuna.
Kwa hiyo ulimpa.
Wewe mwenyewe tu ulikuwepo.
Mimi mwenyewe nilikuwepo.
Ulimuuzia shilingi ngapi?
Kwa laki tano tano.
Laki tano tano. Kwa hiyo alikulazimisha.
Alinilazimisha kwa maana kwanza uongozi wangu haelewi kwamba mimi nimeuza.
Kwa hiyo hamjatiliana saini popote.
Ama
Kiufupi, yani wewe maana huna document yote ya kiwanja wala shamba lako.
Mimi sina document ya huyu. Sina document ya huyu kwamba
Malima, hebu tujibu tuhuma za mzee, anasema wewe ulimlazimisha, hebu tuambie.
Hili eneo tumeandikishana na serikali ambayo ni mtetezi wa wananchi. Sawa? Na document za mzee Paulo anazosema hanazo, document zipo.
Kwa hiyo lakini kuna kundi nadhani kama ni mtu wa saikolojia umejua kinachoendelea hapa, sawa? Kwa hiyo sisi tunachokitaka hapa sasa hivi, tunajua hizi habari zitavuka mipaka, lakini tunajua kesi za ardhi zina hatua kwa hatua. Tutaizungumza hii kesi. Na tunachokisikitika,
Malima, sitaki tuende. Nataka huyu mzee anasema wewe ulikuja hapa ukamtishia.
Sikumtishia kwa sababu hii ni nchi huru na hakuna hata mtu mmoja ambaye tulimtisha wakati tunafanya hii biashara. Kwa hiyo nadhani nimeshajibu hili.
Ulikujaje mpaka ukakutana na huyu mzee?
Nilikuwa natafuta maeneo. Kwa hiyo ni kila mtu ambaye nilikuwa namkuta naongea naye, aliye tayari kuuza anauza, asiyekuwa tayari. Si nimewaambia mfano mzuri, kama ningekuwa nimewatishia, si nimewaonesha waliokataa kuuza, si ndio? Sasa kama kulikuwa kuna vitisho, wengine waliwezaje kuacha kuuza, wengine wakauza?
Mzee
Na ndani ya familia moja nimekutolea mfano, mama kauza, mtoto kakataa. Kama kuna vitisho, yani common sense yako inakutuma mama atauza, mtoto akatae. Kwa nini mtoto asimwambie mama, mimi nipo hapa nitakupigania usiuze?
uliuza, anasema alikuuzia laki tano, ulinunua 500,000, ni kweli?
Nilikuwa nanunua kwa bei tofauti tofauti, kwa jina la Mwenyezi Mungu siwezi kukumbuka kila bei ya kila niliye.
Yeye anasema alinunua 500,000, ulimuuzia.
Nikienda kulifaa mikataba inawezekana wapo tulionunua 500,000, wapo tulionunua 400,000, wapo tulionunua milioni 1, wapo tulionunua milioni 2. Kuna wengine wakati mwingine wanataka kuunga kipande, mtu ananusueka lakini unataka kuunga, kakaa pale katikati, anakuambia mimi hapa bila milioni 2 unitoi. Unatoa. Unaelewa ninachokizungumza?
Malima, katika kundi hili nani mwingine unamtambua alikuuzia?
Mwingine ni yule bibi aliyejitokeza pale akasogea. Bibi hivi anaitwa bibi nani? Yule.
Naye ulinunua, unamkumbuka ulinunua kwa?
Namkumbuka. Namkumbuka na namkumbuka. Kuna watu labda niongee tu friendly hapa, sawa? Kuna watu ambao tuna, kwa mfano huyo bibi anakuja, sawa? Lakini kuna watu ndani yake hapa, toka nimekuja nimesoma psychology, sihitaji hata kumtaja, nimwambie aje hapa kwa sababu mtu mwenyewe ni anaongoza kikundi cha, na hizi stories sisi tunazijua. Yaani mtu mwenyewe anaongoza kikundi cha uasi, unamhitaji aje ashuhudie kwamba alikuuzia. Yaani kama ni wewe
Labda wananchi, ni nani eneo lake limenunuliwa na ajui nani?
Ajui kama
huyo hapa ni bibi yangu, muulizeni.
Nunuliwa na subiri, subiri kwanza. Mliopo hapa, nani eneo lake limenunuliwa na huyu bwana na hajalipwa pesa?
na hajauza yeye.
Na hajauza yeye, ni nani? Hakuna. Bibi,
Mama, Ehe.
Mi na kitu tofauti na kinachoongelewa.
subiri kwanza, subiri, tutafika kwako.
Subiri. Ehe.
Bibi, huyu bwana Malima unamfahamu?
Eh. Eh.
Umemjua kivipi huyu?
Tumejuana tu toka nyumbani kwake na nimemuuzia ya heka zangu, nimemuuzia hizi tatu hapo.
Eka tatu. Alikulipa pesa
Alinilipa taslimu.
shilingi ngapi?
Alikulazimisha au kwa hiari?
Tulinunuana kwa hiari tu na upendo.
Na hakuna ugomvi wowote.
Hamna. Hata hapa nalimaga tu.
Yohana Msagara. Huyu jamaa kuna maeneo kwetu kijijini hapo kidongo chekundu hicho po kwa chini. Mimi na heka 15. Lakini kisa alipokuja alizungumza kwamba mimi nanunua heka milioni 1,500,000. Akasema sawa. Tukaanza kumkatia maeneo. Baada ya kumkatia maeneo akasema bwana wewe ile eneo kama tena nichukue lote hata ninakuuzia mimi heka hizi 5. Akasema ah mimi nachukua lote. Akasema ah bwana usichukue lote, mimi nakuwa nalima na familia yangu. Akasema hamna, sasa kama hutaki nani kutuuzia lote, sisi hapa tunapiga fence lote, hii mali ya serikali. Wewe utakuwa unapita wapi? Naona. Akatulipa sisi heka hizi 5 kwa 500,000 500, lakini akasema hizi nyinginezo unapokuja awamu ya pili nakuja kumalizia, tunamaliza biashara na wewe unaondoka kwenye eneo langu. Tukasema haina shida. Halafu uongozi alioandikisha, sikatai, nasema ukweli. Uongozi alioandikisha ni watu wa huko Nara. Mimi ni mtu wa kata Mbalawala, mbani kwa Chihikwi. Uongozi wangu hajashiriki. Ndio ratiba liko hapo juu hapo.
Eneo liko wapi? Liko kata gani?
Lipo kata Mbalawala. Uongozi wangu hajashiriki. Ila kaja na uongozi wake mwenyewe.
Wewe ulishawahi kuuza ardhi?
Nishauza ndio yeye akanunua huyu jamaa.
Hujawahi kuuza kabisa.
Kwa sasa hivi sijauza tena, ndio alivyonunuaga tu.
Yaani kwenye maisha yako kabla hujawahi kumuuzia mtu ardhi, huyu ndo alikuwa wa kwanza.
Bado. Kwa kweli.
Ndo alikuwa wa kwanza. Kwenye mauziano nataka nijue uliuza kwa hiari yako, maana unatoa kauli hapa kwamba kulikuwa kuna kutishana.
Na mimi niliogopa, ndio maana akasema sasa nikiacha ile eneo, asema kwamba ili usipotuuzia hapa tunapiga fence, hii ni mali ya serikali.
Uliogopa alikwambia nini kabla?
Naona.
Kwa hiyo tunapiga fence, kwa hiyo heka zako nyingine utakuwa umeshazikosa. Unaona? Kwa hiyo nikasema sasa kama huja kumalizia zote, nilipeni hiyo hela. Akasema tutakuja kumalizia awamu ya pili. Hapo tunakuambia uondoke Juma, tunapiga na fence. Kwa hiyo hela sijalipwa mpaka sasa hivi.
Unamdai kiasi gani?
Hizi heka 10 zitupige hesabu bei gani?
Ambazo amezizungushia fence.
Lakini bado hajazungusha fence.
Na mimi kwa swali moja. Katika eka 10 hizo amezungusha fence hajazungusha?
Bado.
Hajazungusha.
Bado.
Alisema pa kwake hajasema pa kwake?
Alisema kwake.
Alisema kwake. Kwa hiyo alikulipa eka 5.
Heka 5. Kwa laki tano tano.
Umdai chochote hapo.
Hapo ikasimda chochote.
Na uliridhika.
Nilizika.
Sawa. Tuna Bwana Malima, kuna eka 10 zimebakia, bwana anasema wewe anakudai na unasema mali ya serikali.
Kama ndugu waandishi, kama nilivyowaambia hapo awali, kwanza nadhani katika hali ya kawaida kila mtu anajua mimi nikija kutishwa na mtu, pembeni yangu kuna barozi, kuna mwenyekiti wa mtaa, kuna diwani, kuna mtendaji wa kata na mtendaji wa mtaa. Si lazima niripoti, si ndio? Mipaka ya GN ya zamani ambayo sijui aliyeireview ikabadilika ni nani, eneo lote nililonunua liko kata ya Nala. Sawa? Hicho cha kwanza. Cha pili ni kwamba mimi kama nilivyowaambia nina mikataba mingi. Mimi nina mikataba zaidi ya 200 kwenye hifadhi yangu, kwa sababu nanunua ardhi kila mahali. Kwamba nilinunua ekari 5 badala ya 15, nikireview mikataba nitajua.
Kuna watu ambao walikiwa eneo hili waliambiwa wako nje ya mradi. Kwa hiyo wakawa kila kuchukua invoice wanaambiwa wako nje ya mradi. Kwa hiyo baadaye baada ya kufuatilia ikaonekana eneo hili lilishapimwa na kuna baadhi ya watu wameshaanza kumilikishwa. Kwa hiyo kwenye kuwamilikisha, baada ya kufuatilia ikaonekana aliyepima eneo hili ni Malima. Kwa hiyo Malima ndo tukaja naye hapa, akaonyesha maeneo yake akasema na eka za 470. Sasa baada ya kuja kuangalia mpaka hii na wenyeji wa humu, yeye tukairisha kwenda jiji, akasema afisa mipango miji akasema yeye kama kuna watu ambao wamekikiwa hapa wamilikishwe viwanja vyao na hivyo vingine ambavyo vimeshatolewa vifutwe ili wapewe watu husika. Huyo eka 500 470 yeye ataenda kushtaki. Kwa hiyo tukakubaliana vile. Lakini baadaye huyu Justin ambaye ndo anasimamia zoezi huku ili la Randachi na Matuli akawa hajawapa viwanja tena. Ndio akasema mpaka tuje site ili waonane na huyo Malima na Samueli Mdachi. Kwa sababu baada ya kufika hapa ndo kama hivyo, wengine wanasema wapo wana maeneo yao hapa na yeye amepunguza tena, anasema ni mashamba 300 zaidi ya mashamba 370. Ila issue kubwa ni viwanja kwamba na aliyeviuza hasa haijulikani kama huyo mtu ni yeye mwenyewe au kama kuna watu wanamtumia. Kwa hapa ni issue kujua kwamba ni yeye huyo Malima au anatumiwa na baadhi ya watu, hapo ndo tujajua.
Swali langu diwani, wananchi walioko hapa wako ndani ya ardhi ambayo wanamiliki Malima ama
Wapo baadhi wapo kwenye ardhi ambayo Malima anamiliki, wako ndani ya Malima. Wako ndani ya Malima.
Ambao wana maeneo yao.
Wana maeneo yao. Na walihakikiwa, uhakiki uliofanyika 2017 18. Walihakikiwa na majina yako hapa na kwenye kompyuta ya huyu ya jiji huyu Justini yapo majina yake ya hao watu ambao wamehakikiwa hapa.
Mimi kwa jina naitwa Sasasi Barayata. Nataka nizungumzie juu ya uzalendo wa taifa. Hili zoezi lilivyofanyika tulifanya kwa maagizo ya serikali kwa kumtumia kampuni ya Cosmos. Na watu maeneo haya tulihakikiwa, na katika kufanya kazi hii ilichukua karibu zaidi ya siku 10, hata siku zaidi ya siku 10, kwa sababu ni eneo kubwa kutoka kule kote wanasema nje ya mradi. Sasa ni zaidi ya eka 100 ngapi zote zimehakikiwa na hela ya serikali. Lakini tumehakiki na bado tukaja tukapanda beacon. Sasa leo inaonekana hili eneo ni la watu. Sasa je, kama serikali yenyewe ilikuwa ikijua ni eneo la watu, kwa nini iliweza kutoa fedha kuhakikia watu wananchi? Hapa huoni kama imeingia hasara serikali? Sasa katika mazingira haya sasa uzalendo hapo kuna mashaka. Unaona? Sasa kinachokuja kuleta shida ni kwamba hata hao wenzetu nao wenye eneo itakiwa waonyeshe alama kwamba haya maeneo ni ya kwetu. Sasa hawakuleta taarifa zozote, serikali ikatumia hela karibu zaidi ya siku ya wiki mbili tunahakiki. Sasa haya mazingira ni ya namna gani? Ningeomba basi katika utekelezaji wa kazi, kama imeaminiwa na serikali, ni vyema kazi ifanyike kwa uaminifu. Ni hicho ndicho kinachosononeka kwamba matumizi ya serikali yameenda yasivyo.
Kiwanja chako utajiri wako, wanasema kizuri kula na nduguzo. Na sisi timu nzima ya Infinity Real Estate tuna habari njema sana kwa wale wote wanataka kuja kufanya uwekezaji Dodoma, iwe Uwekezaji wa makazi au biashara, nawakaribisha sana. Tuna mradi mpya ambao upo Michese. Michese ni eneo ambalo ni karibu sana na mjini, ni chini ya kilomita 7 kutoka mjini kati mpaka eneo la viwanja, na pia Michese ni eneo ambalo linapakana na Itega. Na pia katika mradi wetu tayari huduma za kijamii zimeshafika kama maji, umeme, barabara zimeshachongwa na zipo kwenye kiwango cha lami kabisa. Tayari pia majirani wapo, wameshaanza kufanya uwekezaji. Katika mradi wetu viwanja vyetu ni low density. Nikisema low density inamaanisha kwamba viwanja ni vikubwa, vinaanzia square mita 800, 900, 1000 na kuendelea. Ni eneo ambalo tayari limeshapimwa na kuhakikiwa na mamlaka husika, na pia tayari viwanja vina hati miliki kabisa. Kwa wale wote ambao wanataka kuja kufanya uwekezaji, Michese ni sehemu ambayo inafaa sana. Kama nilivyosema hapo awali, ni karibu sana na mjini na pia huduma nyingi za kijamii zimeshafika. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Pia viwanja ni bei rahisi sana. Tunauza shilingi 15,000 tu kwa square mita moja. Karibuni sana Infinity Real Estate Dodoma.